Lala ndani mida kama saa 8 za usiku. Hasa kaja yule mama mtu, namsikia kwa mbali, mimi nimelala na wagomba hawa watoto hawa, na kuna mmoja yuko nje dirishani kamuibia simu yake. Kwa hiyo anamwambia kaja nipa simu yangu, nachoma natia moto kwa ndani, yani kwa dirishani. Nimelala lakini kwa usingizini nasikia. Lakini amekapitikiwa na usingizi. Hasa nakuja kushtuka ile watoto ndani anawapiga. Sasa kuna mmoja leo umia mguu ule. Kampiga fagio la mguu pale pakazidi paka pantoka usaha sasa. Akampiga yule mwanae kibao cha hapa akavimba usoni hapa. Ndio tabia zile kelele wale wanangu akataka kuja kumpiga mikwaju. Nikaamka mimi kwa zile kelele, nikamwambia msimpige, subirini mimi niende kituoni. Kwa hiyo nikamtuma mmoja akafuate boda boda. Hakuwahi kufika, akatokea mtu wangu mie. Ndio nikamwambia nipeleke kituoni. Ndio saa 8 naenda zangu kituoni, nafika kule saa 9. Kwa ndo nikinakaelezea kule tukapoke karatasi, asubuhi ndo tuende pale papili pale. Ndo tunakule tukaenda tukaelezea asubuhi, nilienda na mwanawe, ndo tukaambiwa subirini hapa, ndo tukaondoka na wale askari, ndo tukaja huko akakutwa hapo akalala hapo. Akaulizwa wewe unaumwa? Naumwa. Wewe unaumwa na kati mlevi umelewa? Mie silewi. Wewe mlevi unalewa? Akachukuliwa huyo, akafunuliwa kitoto kile, kitoto ndo kiko kama vile. Ndo akachukuliwa akapelekwa kituoni, lakini wale watoto wanawatesa vibaya. Mwenyezi Mungu nisamehe. Maana kile kitoto kusema la haki imekaa kama kinyama. Kama kile kidudu, maana yule mtoto silikuwa tumemuiba. Yule mtoto yule tulimuiba tukampeleka hospitali, mamake alikuwa kafleti huko ndani. Kumpeleka hospitali akapimwa, sijui ana mvimbe, sijui ana kifua kikuu, apelekwe Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mama mtu lile buku hata tukimpa hampeleki yule mtoto, alitupa humo ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunamvizia yule mtoto tumuibe tena twende naye Mnazi Mmoja. Lakini sasa kitoka mwenyewe anakitia mgongoni, anatoka nacho. Anapokuwa anakuja kumweka ndani, mie sipo, nishaondoka zangu kulala. Ndo anapoingia humu ndani kulala, kukiacha kitoto kikapiga kelele. Sasa itabidi ndo yule mtoto mchanga ndo itabidi kinatua makofi kama mtu mzima anapigwa makofi, roho inaniuma ndani. Kitoto kile kinacho kinalia, majirani mpaka wanatoka. Anaitwa huko, we mama mtoto, mtoto analia, anakifudikiza kama hivi kitoto kisilie, kikatoka kile sauti kile. Sauti iko ndani kwa ndani. Ndio anavyomfanyia yule mtoto. Sasa jana yule mwana wa kike anasema jana akamchukua akamtupa kwenye kigodoro, yani kigodoro chenyewe ndio hichi hapa. Hapa hakuna hata mtu mmoja asomjua yule mama kuhusu wanavyowatesa wale watoto. Na hicho kitoto kidogo anakitesa kinalala migomba kile pale. Kulikuwa na kigodoro alizalia kama hichi. Kikatupa akakitupa pale usiku na wanaume zake na pale anakika mpaka asubuhi. Kinalia kitoto, kinalia mpaka asubuhi. Juzi Mwembeni pale kwenye gari kubwa kakiweka nyuma kinalia, majirani wote wakatoka. Asubuhi mimi narudi ndo naambiwa. Kwa hiyo hali wale watoto bora baki huko huko.
Kwa jina naitwa Fatma Suleiman Makenzi, ni afisa ustawi wa wilaya Magharibi B. Jana tarehe 8 mwezi wa pili nimepokea taarifa kutoka kituo cha polisi Mazizini kwamba wamemchukua mama kutoka shehia ya Kisauni, ameambatana na mtoto wake mwenye mwezi mmoja na nusu. Mtoto huyo alikuwa yuko katika hali mbaya kiafya na mama ni mtumiaji wa ulevi. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tumemchukua yule mtoto kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wa afya yake, na baadaye tukaenda katika eneo la tukio ambapo huyo mama anapoishi. Kule tumekutana na watoto wengine, watoto wanne aliwabakisha, na watoto hao pia wapo katika mazingira magumu sana na wanaishi kwenye shida sana, na maeneo yaliyokuwepo hapo yamezungukwa na walevi, watumiaji wa kilevi. Kwa hiyo pia mazingira yale ni hatarishi kwa makuzi ya watoto. Na vile vile watoto hao wanaishi kwenye chumba kimoja na wazazi wao, lakini mazingira ya chumbani hayaridhishi, ni machafu sana kwa afya zao watoto. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wazazi na jamii tushirikiane kuwalea watoto katika misingi iliyo bora, tuwatimizie mahitaji yao ya msingi na tusiwatelekeze, kwa sababu watoto ni taifa la kesho, na makuzi mazuri ya watoto ndio tutapata taifa bora. Kwa hiyo tunainasihi sana jamii itoe mashirikiano mazuri kwa watoto ili watoto wasidhalilike, kwa sababu jinsi walivyo hao watoto wanaonesha wapo kwenye hatari ya kufanyiwa udhalilishaji mwingine, kwa sababu kama wazazi wenyewe watoto wanawadhalilisha, jamii nyingine itachukua fursa ya kuwadhalilisha pia. Kwa hiyo tujitahidi katika kuwasimamia watoto wetu.
Na kwa majina naitwa Ramadhan Mohamed, afisa ustawi wa jamii ambayo anahusiana na masuala ya watoto na kwenye vituo.
Tulipokea taarifa ya utelekezwaji kwa watoto kupitia afisa wetu wa wilaya wa Magharibi kwamba kuna mama, kuna familia actually haitoi matunzo vizuri katika familia yake. Hivyo kama ustawi wa jamii tulipaswa kufika katika eneo hilo la tukio baada ya kupewa taarifa na askari kuwa kuna watoto wapo katika hali hatarishi. Kupitia afisa wetu wa wilaya alifika kwenda kuona uhalisia wa hiyo nyumba na mazingira, na kwa hatua ya mwanzo tulikutana na mtoto mdogo, kwa kumkadiria ana miezi 6 nadhani, lakini yuko katika hali mbaya. Kwa kumkadiria miezi 6 au miwili kama hivi, manake magamba yake hatukuyakuta na yule mama hatukupatia magamba yake ya hospitali. Hivyo afisa wilaya alinipigia simu, alinitaarifu kwa jambo hili na tukakubaliana mtoto awe katika hifadhi, tukampeleka katika nyumba ya watoto Mazizini. Lakini baada kufika pale ikatulazimu huyu mtoto kwanza tumpeleke hospitali kwa kumwangalia afya yake. Kwanza afya yake kwa kweli ilikuwa sio nzuri, na hivyo nilifanya hivyo haraka kumpeleka hospitali huyo mtoto kupata huduma na kuangalia afya yake. Na kwa haraka haraka limegundikana kuwa tatizo, mtoto ana tatizo la malnutrition, hali yake kiafya sio nzuri, na kiukweli madaktari wameshauri mtoto alazwe, haijajulikana atalaza kwa siku ngapi ili kwa ajili ya matibabu. Hivyo tumemwacha mtoto hospitali kwa ajili ya matibabu na yuko chini ya uangalizi wa idara ya ustawi wa jamii.
Haya masuala yapo siku nyingi, kwa sababu kuna siku kwanza mimi nilikuwa siwajui hasa hawa katika zoni yangu. Siku moja akaja mumewe na barua kutoka polisi. Kapewa barua kutoka polisi aje anipe mie ili nje nimpe mkewe, alimpiga shoka la kichwa. Lakini mimi alipokuja barua nikaikataa, nikamwambia mimi barua hiyo sipeleki kwa sababu mimi sikujuini nyinyi. Mlipoingia hapa hamkuja kwangu kujitambulisha. Sasa kwa hivyo mimi sina habari na nyie, siwezi kuchukua barua kwenda kumpa mtu ambaye simjui. Mimi barua napeleka kwa mtu ambaye yumo kwenye zoni yangu na namjua, namuelewa, kafika kwangu na barua ya ukazi kutoka alikotoka. Lakini mimi hawajanipa barua, nikamwambia barua mimi sikuchukui. Barua kwa bahati mimi nikasikuchukua. Nikamrudisha, nikamwambia ende zake, watatambua na wenyewe. Kwa bahati siku moja palikuwa pana maziko hapa jirani. Nikaja mazikoni, nimetoka kwangu nimekuja zangu mazikoni jirani. Kwa bahati nilipofika pale nilimkuta huyo mama anawapiga watoto ndani. Utasema nupiga pweza baharini apate awe laini. He? Tumbo likaniuma, unajua mzazi. Tumbo likaniuma, nikajiuliza huyu jamani, huyu mtu vipi? Mbona nikaambiwa huyo ndo huyo alokuja kumpiga shoka mumewe huyo. Kumbe ndo huyu, hebu nimuone. Nkenda kwa bahati ndani nikamwambia mama, nakuomba utoke nje, hawa watoto usiwapige. Aling'ang'ania mlango, tuling'ang'anua mlango huo watu tele, umetushinda. Ndani hakutoka mle, yumo mle mle ndani kaganda, hakutoka ndani mpaka nakwambia tumemaliza nini, labda muibomoe hiyo nyumba ndo tutato, lakini hapa hatoki mtu. Hakutoka ye na wanawe ndani, anawakunuta, utasema anokunuta kitu gani sijui. Hasa mimi ile hali ikawa sikuipenda. Kwa bahati.
Jina langu naitwa Abdallah Saleh Omar, ni mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee, na pia ni acting director wa idara ya jinsia na watoto. Kuhusiana na kadhia iliyotokezea leo, kwanza nimepokea kadhia hiyo kutoka kwa afisa ustawi wa wilaya Magharibi B kwamba kuna mtoto anaitwa Mwanahawa Hamis Juma ambaye ana umri wa mwezi mmoja na nusu, anaishi katika shehia ya Kisauni, mtaa wa Kigorofani, kwamba ametelekezwa na anaishi katika mazingira magumu na wazazi wake hawamjali. Kwa hiyo mara baada ya kusikia hivyo, nikawatuma maafisa wangu kuweza kufuatilia zoezi hilo, na wamekwenda katika eneo la tukio akagundua ni kweli kwamba mtoto ameweza kutelekezwa.
Na mara baada ya kubaini swala hilo ni kwamba tuliangalia kisheria position of law iko vipi. Tukaona kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 6 ya mwaka 2011 katika section ya 15A imepinga hayo masuala ya kuwatelekeza watoto, na mtu yote ambaye amefanya hivyo basi itakuwa ametenda kosa kisheria na hukumu yake ni kifungo kisichozidi miaka 10 lakini kisichopungua miaka 5. Natoa wito kwa jamii kwamba wasiwatelekeze watoto. Na kwa sababu kwa nini wasiwatelekeze watoto? Kwa sababu watoto ni kwamba ni taifa la leo na ni taifa la kesho, na pia ni kwamba jamii ifuate maadili mema ambayo yameamrishwa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni kwamba ifuate sheria, na kuto kufuata sheria na kuto kufuata maadili ya Mzanzibari ni kwamba tutaelekea kubaya na sheria itakutia mikononi, na hata ukifa huko akhera ni kwamba utaweza kwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu.